Bwana, hii ni vita kali sana ambayo inazidi kuendelea kwa hivi sasa na imekuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu idadi kubwa watu bwana imeweza kunyanyua macho yao na kushupaza shingo katika level hali juu kutaka kujua kila kitu ambacho kinakuwa inaendelea kwa hawa masuperstar wawili ambao of course kila mmoja bwana amekuwa na ufahari katika sehemu yake, lakini wamekuwa wote wanaonekana bwana na link up katika eneo moja la kiburudani zaidi kwa namna moja nyingine, japo kwa mwingine ni mhabarishaji, lakini pia amekuwa akiburudisha kwa kiasi kikubwa sana, na hii ndio kitu pekee ambayo imekuwa ikisababisha gumzo la vurugu katikati yao na kuweza kufanya vitu vingi sana kuweza kutokea katikati yao, ambavyo hivi vimekuwa vikichagiza kuchangia ugomvi mkubwa kuweza kutokea mara kwa mara kwa kiasi kikubwa sana. So kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakihappen na haya yameweza kuleta attention ambayo ni hali tofauti na kuweza kusababisha gumzo la vita kali ambayo inazidi kuendelea katikati yao, na haswa kuhusiana kwenye swala la kimahusiano ya kimapenzi ya huyu superstar ambaye si mwingine bali ni Zuchu na Diamond Platnumz, ambao of course wamekuwa wakionekana kwamba uhusiano wao wa kimapenzi bwana umekuwa ukifuatiliwa sana na huyu mwanadada ambaye of course career yake imekuwa ikibase katika uhabarishaji, nikimzungumzia Mange Kimambi, na yeye akipenda kujiita kama dada wa taifa, na amekuwa mara nyingi akiweza kutoa habari ambazo ziko behind the scene kuhusiana na macelebrity hao wawili, lakini pia na macelebrity wengi ambao wapo kwenye industry ya music na wale ambao wako kwenye industry ya music lakini wamekuwa wakijintouch na hapa 255. Na of course impact yake imekuwa ikionekana ni kubwa dhahiri shahiri, na ikiendelea kufanya kwenda katika level ya hali ya juu sana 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 kila siku. Na jambo ambalo limekuwa ni gumzo ni kutokana na kwamba Mange Kimambi bwana ni kama vile ameamua sasa kuweza kuweka wazi vitu vingi ambavyo vinakuwa vinamhusu Zuchu na iwe mbwai tu, kwa sababu amekuwa akiona bwana mara kadha wa kadha bwana Zuchu ni kama vile amekuwa akiwa ni moja kati ya biashara yake kubwa sana kwa kiasi kikubwa, kwa sababu pindi ambapo amekuwa akimwongelea Zuchu basi kuna reaction na idadi kubwa watu wamekuwa wakilink up kwenda kuangalia taarifa ile kuhusiana na Zuchu, na mwisho wa siku yeye anakuwa anapata nafasi kubwa ya kuweza kuokota mawili matatu, kuokota kibunda na kuweza kuishi katika mazingira ambayo yanakuwa ni bora sana. So mazingira kama hayo yamekuwa yakitengeneza fursa kwa Mange Kimambi kuendelea kupiga hela kupitia kwa Zuchu, na Zuchu amekuwa akiyakataa kwa namna moja nyingine, kwa sababu anaona kama vile anaenda kuharibu brand yake ambayo ameitengeneza kwa kipindi cha muda mrefu na kuweza kuipigania kwa kipindi cha muda mrefu. So anaona ni bora bwana kuweza kukaza buti kwa kiasi kikubwa sana na kuweza kutupa vijembe vizito sana kwa Mange Kimambi, labda anaweza kapose kutaka kuweza kufanya kitu kama hichi. So ugomvi wao huu ndio ambao unachukua nafasi kubwa sana mpaka hivi sasa katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu idadi kubwa ya watu inazidi kuangalia katika namna fulani ambayo imekuwa ni ya kiutofauti na imeendelea kufanya vitu vingi vinaendelea kuchukua nafasi kubwa sana mpaka hivi sasa. So kuna issue nyingi sana ambayo imeweza kutokea ni kwamba Zuchu bwana amekuwa akimpa onyo sana Mange Kimambi kuhusiana na yeye swala la kuweza kutoa habari zake ambazo of course yeye anakuwa hawishi kuweza kuzitoa public, akiamini kwamba huenda zinaweza zikamchafua na kuweza kufanya brand yake ambayo ameitengeneza kwa kipindi cha muda mrefu basi ikaonekana haina kazi tena, kwa sababu pindi ambapo uthamani unashuka basi hata madeals yanakuwa yanapungua kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia uaminifu kuweza kuaminika kule kunakuwa kunapungua kwa namna moja nyingine. So anakuwa anashindwa kuweza kuperform katika level hali ya juu, ambayo of course hii huenda ikaleta impact na tija kubwa sana katika career yake ya kimuziki na kufanya aendelee kukua kwa kasi. So akaona ni bora bwana kuweza kumfinyia Mange Kimambi, kuweza kumfuata kutaka kuzungumza naye kwanza namna gani ambavyo anaweza kalisolve hili tatizo, kwa sababu inaonekana linazidi kuwa kubwa na linazidi kuendelea kwa excel kwa kasi zaidi, kwa sababu pindi ambapo akishindwa kuweza kufanya hivyo basi obviously ataweza kujikuta anapishana na baadhi ya vitu vingi ambavyo huenda vingeleta impact kwake, especially maokoto, lakini nje ya maokoto pia kuweza kukaa vizuri kwa namna moja nyingine katika maisha ambayo yanakuwa ni bora zaidi kila siku. So hii ni issue ambayo imechukua nafasi kubwa mpaka hivi sasa na imekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii kwa asilimia kubwa sana. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.
So hii ni issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa, na kuwa ni gumzo kweli kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu idadi kubwa watu inazidi kushangazwa na vitu ambavyo vinazidi kuendelea katikati ya hawa ma celebrity. Na kumbuka ni vita ambayo ni kubwa kweli kweli, kwa sababu kila mmoja bwana amekuwa ni mwamba katika upande wake. Mange Kimambi akiwa ni bora zaidi kwenye uhabarishaji, na amekuwa mara nyingi bwana anaonyesha dhahiri shahiri ambavyo anajua kucheza na hivi vitu. That's why amekuwa akipata cloud kubwa sana ya watu na idadi kubwa ya watu imekuwa ikipenda vitu ambavyo anakuwa anavifanya. Lakini nje ya hapo pia amekuwa mara nyingi amekuwa akiingia kwenye quarrels na wasanii wengi sana, na hii iko wazi vita yake kali. That's why akaweza kuhama hapa 255 na kuweza kwenda Marekani kuweza kuishi huko, akiamini kwamba huko angalau atapata usalama fulani hivi kutokana na harakati ambazo amekuwa akizifanya na zimekuwa zikionekana kwamba zinaleta tija sana kwa upande wake, japokuwa zimekuwa zikizua gumzo kwa namna moja nyingine katika mazingira fulani na fulani. So imekuwa ni swala ambalo limechukua nafasi kubwa sana mpaka hivi sasa na kuwa ni gumzo kweli kweli kwa kiasi kikubwa sana sana sana. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload au new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info.